Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sehemu nyingine tunakutana tena katika mazungumzo yetu ya Tumjue Adui na Mbinu Zake, ikiwa ni sehemu ya 30 katika mazungumzo yetu ambayo tulikuwa tuko nayo. Sasa hivi tunazungumzia mbinu na zile mbinu za adui ambaye ni mbinu za sheitani na wafuasi wake. Ni tumefikia mbinu ya sita ambayo ndio tunaelezea. Na hii mbinu ya sita ni kufanya nini? Kutoa ahadi. Shetani anatumia mbinu ya kumtia mtu ahadi na kumwonyesha ya kwamba jambo hili litakuwa na atakuwa atafanikiwa katika jambo fulani, katika maovu yale. Yani kwa mfano kama ni mwizi, anamuonyesha ya kwamba atafanikiwa na atapata mali na atatajirika na ataendelea na mambo kama hayo ambayo anamtia kwenye fikra zake. Na pia kwa kupitia mashetani ambao ni wafuasi wake, huenda ikawa akatumia binadamu wakawa ndio wanatumia njia hizi za kutoa nini ahadi kama hizi. Mwenyezi Mungu anasema pia katika Qur'ani, shetani vile alivyosema au shetani vile anavyofanya ni kwamba anasema yaiduhum wa yumannihim, yani anawaahidi na kuwatamanisha. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na shetani hawapatii ama hawapi ahadi isipokuwa za upotovu, za kuwaghuri. Yani ni kuwaghuri na kuwafanya, kuwadanganya na kuwahadaa wakiona kwamba watafikia. Hii anamwambia kwa mfano utafikia jambo hili na lile na mambo kama hayo. Na lakini shetani siku ya mwisho atamkimbia binadamu, atamwambia siku ya kiyama au siku za mwisho kabla ya kiyama, anasema atamwambia binadamu, inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaqi, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwapatia ahadi za haki za kweli, wa wa'adtukum, na mimi nilikuwa nikiwapatia ahadi, wa fa akhlaftukum, na hizo ahadi nilikuja nikafanya kinyume chake, nikazikhalifu. Wama kana liya alaikum min sultani illa an da'autukum, na mimi nilikuwa sina nguvu ya kuwatawala isipokuwa mimi nilikuwa nawaita tu kwa ahadi hizo. Kwa mfano fastajabtum li, na mkawa nyinyi mnaniitikia na kufanya yale ambayo ninawafanyia. Fala, au nawaambia na kuwaita huko, fala talumuni walumu anfusakum, basi msinilaumu bali laumuni nafsi zenu. Kwa kiwango hichi tunaelezea, lakini kuna mazungumzo mengi pia yaliyoko hapo, lakini kwa sababu ya kuwa muda mfupi tunafupisha na kuelezea kiwango hicho. Na nyingine katika mbinu zake ni kutoa nasiha, yani ni mtu, ni kitu au ni shetani ambaye mwenye kutoa nasiha akionyesha kana kwamba ni mzuri. Na tunaona katika mfano mzuri siku zile alipokuwa binadamu au Adamu mwenyewe alayhi salam na mkewe walipokuwa peponi, yeye alikuja na kuwahadaa na kuwapatia nasiha na kuwadanganya na akionyesha kwamba yeye hawatakii ila kitu mambo mazuri. Na kama vile Qur'ani inasema fawaswasa lahuma shaitan, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba shetani akawatia wasiwasi, liyubdia lahuma mawuriya anhuma min sawatihima, ili aonyeshe awafanye waone nini miili yao ilikuwa ambayo ilikuwa haijasitiriwa, yani wakati huo walikuwa hawavai mavazi na walikuwa hawajui hali hii ya kwamba hawajasitirika. Na faqala, akawaambia, waqala lahuma ma anhakuma rabbukuma, yani kwamba Mwenyezi Mungu hakuwakataza mti huu kukaribia an hadhihi shajara, hakuwakataza mti huu kuukaribia, illa an takuna malakaini, akawadanganya akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu hataki mfikie daraja ya kuwa malaika wawili, au takuna minal khalidin, au msije mkawa ni katika wenye kuishi milele. Sasa kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekudanganya, mkila mti huu mtakuwa malaika, mtaishi milele, na akawatia wasiwasi. Alafu akisema wakasamahuma, Mwenyezi Mungu anasema akawaapia, inni lakuma lamina nasihin, hakika mimi kwenu ni katika wenye kutoa nasiha, mimi ni mwenye kutoa nasiha nzuri kwenu, na hali ya kuwa ni kuwahadaa. Hii njia anaitumia na waovu pia hufanya kana kwamba wanamnasihi mtu wenye kutaka kumwingiza mtu kwenye maovu na kuingiza kwenye upotovu, wanakuja kana kwamba ni wenye kukunasihi, wanakuzungumzia vizuri, lakini kukuhadaa ili uingie kwenye maovu. Tufikie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.